Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Watukufu wa Islam na wasiokuwa Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa Kenya. Kuna mwingine atadhani leo ni Idul Adha, lakini sio Idul Adha, ni Idul Fitri, tukiwa katika msikiti Omar bin Khattab. Leo tumeamua kuwa na shamra shamra zaidi hapa, au sio? Muhimu sana eh? Waislamu baada ya kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, sisi tumezawadiwa na familia ya Ismail Omar, Mwenyezi Mungu aibariki, kwa mbuzi hawa wawili senge wa kishua ambao tutawachinja leo hapa na Waislamu watasherehekea hapa, watakula pilau ya mbuzi. Ndivyo ilivyo, ndizo neema wa ama bineemati rabbika fahadith. Tulisema msikiti wetu huu Omar bin Khattab uko na baraka zake, na sio sisi, ni Allah. Allah ndiye ameufanyia baraka, maana ni msikiti wa mualafatul qulub. Hakuna siasa, hakuna matajiri hapa tuna wanagombania mali. Hapa ni ibada tu, hapa ni ibada tu na kuelimisha wale ambao wameingia katika dini. Tumekuwa na iftari ya mwezi mzima, alhamdulillah, hakuna kitu kilikosekana. Ustadhi, nakuomba ukaribia hapa tukuone. Ustadhi pia tayari mshahara wake hata pakiwaga na uzito ashaupokea already. Ashapokea mshahara wake, na huo ndio Uislamu. Na tunaomba tupate fixed, yani tunajua lazima ustadhi apate, hiyo ndio tunataka. Na hapa tunamuona pia huyu kwa sasa ni kama mdogo wake, ndio chairman hapa, mdogo katika msikiti, na ndio mdogo wa ustadhi pia. Wakati ustadhi amechelewa kuongoza ibada, yeye ndiye ana ruksa ya kupita mbele na kufanya ibada ama kuongoza ibada, maana ibada haiongozwi na yote. Kama sio imamu, yule aliyemchagua imamu ndiye anaongoza ibada. Vipi, mmekuwaje katika Idi? Sisi tumetoka safari ndefu, tumetoka Nyeri baada ya kupata hizi zawadi. Leo lazima watu ama waumini wa msikiti Omar kwa uwezo wa Allah wakule pilau ya mbuzi. Takbir! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Kama nilivyosema, leo ni siku ya Idi, Idul Fitri, Idi ambayo ni Idi dogo na inakuja baada ya kukamilika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kwa wasiokuwa Waislamu, hii sikukuu inapatikana katika Hosea 9:5. Mungu alipouliza mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi, na katika karamu ya Bwana, na pia katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 16:14 Musa anaambiwa nawe utafurahia katika Idi yako wewe na mwanao na binti yako na kadhalika huko. So leo tuko katika Masjid Omar bin Khattab kwa Kaitasi, ama tukiwa leo tunamwombea dua Ismail Omar pamoja na familia yake walioomba na wakawa wamejitolelea kufurahisha maamuma wa msikiti Omar bin Khattab. Hii ni neema. Kwanza leo nimeona tuanze na watoto wapate snacks, japokuwa tumewaigilia ghafla, tumetoka mbali, washaswali Idi, mengine ni baada ya dhuhuri, lakini vile tumewaigilia hawa ni watoto wetu wapate snacks siku ya leo za Idi Fitri. Ama sio watoto mnasema aje mkipewa eh? Sio shukran tu, shukran jaza, shukran jaza. Haya, karibuni sana. Ukipata unashukuru. Ni na nyinyi Alafu mnakuja uso na leo ni siku ya Idi. Mtabasamu. Mnakuja kuja uso aje hapa. Hapa naona mtapata tiripu ingine. Japo kuwa na pia juisi juisi wapate hawa watoto. Wacha tupate witri. Witri ndio suna, si ndio? Witri ndio suna. Ati witri ni nini? Ni suna. Weka hapa. Hizo ni zako zote. Hapo leo unakula pole pole kwa raha zako, si ndio? Hapa usisahau ni Madrasa Omar bin Khattab Bukuru Ruben.
Karibu karibu sana.
Naam.
Mwenzio ambao wengine wanataka
Hii moja tutapatia watoto pale nje ambao sio wa msikiti, ni Waislamu watoto wote, lakini hii moja tutawapatia. Hii ingine ibaki hapa na ustadhi atawapatia hawa tena
hawa kuna watu wao ambao wametoka mbalimbali.
wale ambao hawajakuja.
Huko umepata ule mzigo wa pili wakati.
Naona hata mimi nioje hapa.
Unaweza pia kesho ni kuna wale ambao wanaishi mbali wametoka wameenda huko. Hasa naam.
Ustadhi, tunaomba kukusikia, umekuja na mbuzi, umewaona kwa gari.
Bas, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min atqa taqallaba uryanan wa in kana qasiya khairu libasu mar'i ta'ati rabbi la khaira fi man kana lillahi asiya. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si werevu wetu wala si ujanja wetu kuifika siku ya leo tarehe mosi mwezi wa Shawwal ama mwezi wa 10 katika kalenda ya Kiislamu. Hii ni kudura yake Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia kuifunga mwezi mtukufu wa Ramadhan mpaka kuifikia sote. Hatuna budi sote kuzirejesha shukrani kwa Allah, tukanyanyua mikono tukasema alhamdulillah fi hadhi neema. Hizi yote ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hapa ni katika madrasa Omar bin Khattab, ambapo madrasa hii ni madrasa ambayo kwamba wengi ambao wako hapa ndani ni wengi ambao kwamba wameingia katika dini, na vile wameingia katika dini pia wanajibidiisha kuona kila ambacho kwamba watakipata kutokamana ndani ya madrasa hii. Na pia tunawashukuru wale ambao kwamba wameshikilia mpaka kufikia sasa hivi. Naombea Mwenyezi Mungu awafikishe Ramadhani nyingine wakiwa wako na afya. Ndugu zangu Waislamu, hapa katika Masjid Omar bin Khattab kulikuwa kidogo na chakula ambacho kwamba tumetunukiwa kama sisi Waislamu wa Masjid Omar, na alhamdulillah hakuwa na tatizo lolote. Chakula kama kile kilienda kama vile ambavyo kwamba imepangwa, na tunashukuru Mungu Ramadhani imeisha, hakuwa na tatizo lolote. Na pia vile vile wakaona baada ya kutunuku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani iftar, wakaona pia ni furaha zaidi kutuletea katika kusherekea na Waislamu wote pamoja, ili tupate tabaruku ya chakula katika kusherekea sikukuu ya Idi. Na hii yote ni neema ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amezijalia ama amezileta katika msikiti wa Omar bin Khattab, na tunanyanyua mikono tunasema alhamdulillah kutokamana na neema hizo. Ndugu zangu Waislamu, tumeletewa mifugo miwili ama mbuzi mbili ambazo mbuzi hizi zitaenda kuwa kitoweo. Sio ati tumeletewa labda tutazionea, bali tunazivaa kitoweo kutokamana na sheria ya Mwenyezi Mungu, kwa maana tumehalalishiwa sisi kwamba tuwe tutazifanya ni kitoweo kwetu sisi. Ndio akatuambia kulu washrabu, kwamba tukule hii siku ya leo na tukunywe, ili tusherekee pamoja na wale ambao kwamba watakuwa kidogo hawana uwezo kufikia kununua kitu kama kile. Ndio wakaona watuletee ili iwe sababu ya sisi kwamba na wao umetabaruku kutokamana na sehemu nyingine, kutokamana na sehemu ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameijalia sehemu kama hiyo kuletwa katika sehemu kama Omar bin Khattab katika msikiti huo. Hizi zote ni neema ambazo kwamba tunamwomba Mwenyezi Mungu azidumishe neema hizi, na katika neema hizi zidumishwe katika wale ambao pia wameshika mikono katika neema hizi, wao watazidumisha mpaka mwisho wa pumzi zao, na Mwenyezi Mungu ikiwa itawafikishia mwisho wa pumzi zao, basi awapatie kalima tukufu ya la ilaha illa Allah kwa yale ambayo kwamba wameyatenda katika msikiti huu. Ndugu zangu Waislamu, haya yote hakuna eti kwamba kuna mtu anajipiga kifua, bali ni kile msikiti ni wa wale ambao kwamba bado nafsi zao zimeingia katika Uislamu, na wengi wao ni wale ambao kwamba wanaokumbatia Uislamu. Na hii yote ni kuonesha kwamba juhudi na bidii ambayo kwamba ili zilelewe katika nyoyo zao zifikie katika sehemu ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka zifikie katika nyoyo hizi. Basi ikiwa kutatokezea kama nafasi kama hii kuwashika mikono, basi hii ni baraka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna ambaye kwamba anaweza kuizuia isipokuwa Allah mwenyewe. Allah ndiye anasema kwamba akitaka kuizuia riziki yeye ndiye ana uwezo wa kuizuia, na akitaka kumpatia mtu riziki yeye ndiye kwamba ana uwezo wa kuitoa riziki. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametupatia riziki. Ile kile ambacho kimeletwa sisi kwetu tunakiona ni kikubwa. Kile ambacho kimeletwa sisi tunakiona kwetu ni chakula ambacho kwamba kimeleta manufaa katika sehemu hii, na ni chakula ambacho kwamba pia kimeleta baraka, kwa maana kimewafanya pia Waislamu kuja pamoja tukajuana na tukajua wale ambao kwamba wanatoka huku na watoka sehemu hii, tukawa sote ni kitu kimoja katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tunaomba Mwenyezi Mungu kwamba ikiwa Ramadhani imeenda na imeenda, tunawaomba wale ambao kwamba walikuwa wameingia katika msikiti wa Ramadhani, tunaomba Mwenyezi Mungu awadumishe ama wahudumishe katika taa, wawe ni wenye kuendeleza ibada katika msikiti huu. Ndugu zangu Waislamu, haya yote ni fursa kutokana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambacho kwamba atakitanguliza katika mbele, ambacho kwamba atakipata wakati yeye na yeye ameondoka katika ulimwengu huu na kwenda kuiona mbeleni ni kipi ambacho kwamba atakuwa akileta. Wenzetu wanafanya hivi, na sisi tujiulize, je, hatuna uwezo wa kufanya kama hivi? Ustadi, bali uwezo tuko nao. Tukisema Ramadhani ni mwaka ujao, tukisema tukaeke 20 bob kila siku mpaka mwaka ufike, tuna uwezo wa kufanya. Ili na sisi wale wakileta kidogo na kidogo chetu kitakuwa unaona kinatusukuma katika daraja nyingine, ili tuwatie nguvu na wale ambao kwamba wanatutumikia. Kufikia hapa, ndugu zangu Waislamu, ni kuzidisha shukurani na kuwarudishia shukurani wale ambao kwamba wametushika mkono kufikia hapa. Allahuna hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hivyo mimi sina mengi, ila natoa ruksa kwa hawa ndugu zetu ambao wanataka kutekeleza hii suna ya kuchinja na sadaka. Natoa ruksa zichinjwe. Hapa tuko katika hizi nyumba ni zetu za Msikiti Omar bin Khattab. So insha Allah sisi wa damu hatutaonesha, haiwekwi kwa mtandao damu, ila mbuzi ndio hao watachinjwa na watategezwa na kutakuwa na pilau hapa. Mimi sina mengi, ila nawaombea baraka wote waliojitolelea. Pia namuombea kauli thabit Muhammad Aslam aliyetangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu amfutie madhambi yake, amjalie kaburi lake liwe ni katika nyumba ambazo ni katika nyumba za peponi, na wote ambao wanaomba dua Mwenyezi Mungu awatekelezee popote walipo, uwe uko Oman, uwe France, uwe Sweden, uwe USA, uwe Canada, uwe Kenya, popote ulipo ambaye unahitaji dua, Mwenyezi Mungu akutekelezee kile ambacho unachohitaji. Waafu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله، الله أكبر،
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala kutila samai Ahmad wa fil ardi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ni siku njema ambayo ni siku ya Eid, Eid al-Fitr, na leo tumekusanyika katika Masjid Omar bin Khattab. Ni baada ya sala ya alasiri hapa, Waislamu wa Masjid Omar bin Khattab wamejitokeza kabisa, baada ya kuwa sisi tumeleta zawadi ambayo ni lunch imechelewa kwa sababu tulitoka mbali, tulitoka Nyeri, na ni zawadi ambayo imetoka kwa familia ya Ismail Omar. Na kabla ya yote, Waislamu, naomba tutie Fatiha, na hii Fatiha ya kwanza na muhimu zaidi, naomba imwendee mzee mmoja ambaye alikuwa amehusika zaidi. Watu wamehusika wengi, kuna kina mama nini, lakini huyu tunamtilia Fatiha kwa sababu gani? Kwanza ametangulia mbele za haki, alihusika zaidi katika ujenzi wa huu msikiti. Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Mwenyezi Mungu kwanza amteremshie rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na familia yake kijumla. Tunamwombea Allah muondolee adhabu ya kaburi Muhammad Aslam aliyetangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu amfutie madhambi yake, ajalie awe ni miongoni mwa watakaopata janna. Ya pili, tunafanya fatha ya wale wote waliohusika katika ujenzi huu, aliyetoa shilingi, aliyetoa 10, aliyetoa chochote alichotoa. Unajua wengi huwa tunasahau wale ambao wanatoa shilingi 100, 50, na hao ndio wana baraka nyingi zaidi. Ama tujui hivyo Waislamu, shilingi 50, 100 zina baraka kuliko wengine. Mtu anaweza kukutolea shilingi 100,000 lakini na maneno ya kukufuatilizia, ama akakupatia 10,000 na maneno ya kufuatilizia. Lakini sote tuna uhakika hakuna mtu atakupatia 100 alafu akufuatilie. Kunaye? Hakuna, anatoa kwa imani. Hatusemi wale hawana imani, nimesema tu baadhi, lakini wengi wana imani. Kuna matajiri ambao wanajitolelea. So tutilie Fatiha wote waliohusika katika ujenzi wa huu msikiti, maana sisi hatuna kitu cha kuwalipa, ila tuwaombee kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Kwa utukufu wa Suratul Fatiha, Allah awasaidishie na awafanyie chochote ambacho wanahitaji. Tunamuomba Mwenyezi Mungu pia wote ambao tuko msikitini, kama kuna mgonjwa Mwenyezi Mungu ampe shifa.
Amin.
Katika siku hii ya Idi, kama kuna mwenye hana kazi, kesho akiamka Allah aende amempatia kazi. Kama kuna mtu ako na matatizo yoyote, uko na shida na mmeo, Mwenyezi Mungu akujalie maelewano.
Amin.
Uko na shida na mkeo, Mwenyezi Mungu akujalie maelewano.
Amin.
Atufutie madhambi sote.
Amin.
Ajalie Idi ya leo iwe ni Idi ya kukata na choka kwetu inshallah.
Amin.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa utukufu wa siku hii ya Idul Fitri awabariki wote ambao wamesimama na sisi katika iftari. Mwezi mzima tumefuturu hapa. Mwenyezi Mungu awalishe siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna chakula isipokuwa chakula cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin. Amin.
Pia kunaye ambaye ametupatia mbuzi leo na akatupatia pilau. Ni familia, mimi nitaitaja kwa sababu walisema yeye hana shida na kutajwa. Familia ya Ismail Omar, Mwenyezi Mungu awabariki, awafungulie milango ya riziki. Kama kuna kheri iko mbali awaletee karibu, kama kuna shari iko karibu aipeleke mbali. Na wote ambao wameshiriki katika iftar, ambao pia wametusaidia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna wamama wamejitolelea shekhe. Kuna wamama ambao kila nikikaa walikuwa wakiniuliza, au kuna kitu imepungua kidogo, mtu anarusha kile ambacho anaweza. Wallahi, Mungu awabariki mama zetu ambao wamekuwa na sisi katika mwezi huu wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu awatie baraka katika nyoyo zao, wasituache mpaka baada ya Ramadhani tuwe pamoja, maana Allah ni yule yule Ramadhani na baada ya nini. Na sisi pia tushikamane na ibada. Allah tujalie tusali hata baada ya nini ya Ramadhani, na pia tulijie watoto wetu. Watoto wako katika hatari kubwa, Allah awalinde na maovu. Ndugu zangu Waislamu, nadhani mmesikia kwa maredio vile kunaendelea, watoto wanahaijakiwa, mara wanakutwa wamekatwa viungo vyao. Wallahi, Allah atulindie watoto wetu wa Kiislamu. Juzi hata kuna mtoto hapa kwetu huko nimetoka Nyeri, hata hajazikwa Mwiga, mtoto wa miaka 12, miaka 12, msichana alihaijakiwa akafanyiwa mambo mabaya na mwisho akakatwa viungo vyake vya mwili. Laana ya Mwenyezi Mungu iwafikie wale waliofanya hiyo. Kwa utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunaomba haki itendeke kwa huyo mtoto. Waliofanya hayo mambo machafu, Allah awadhihirishe, awadhalilishe kama walivyodhalilisha mtoto wa kike. Mwenyezi Mungu atulindie watoto wetu. Wallahi, kuna balaa kubwa. Kuna vijana mihuni mihuni tu, haina maana, inakamata inashikashika watoto wetu, watoto wasichana miaka 7, miaka 9, miaka 10. Wallahi hao ni watu wanalaana. Wengine ndio hao wanaua mpaka mama zao. Imagine mtu akichinja mama yake kwa sababu ya mali, mali ambayo ni ya muda mchache. Bal tudhiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Tumependa maisha ya dunia na hali ya kuwa ya akhira ndiyo bora na yenye kubaki. Ndugu zangu Waislamu, kabla tuingie kwa iftari, na iftari pia tutakuwa pamoja Waislamu, sijui wanaume watakulia hapa na wanaume huko juu, si ndio? Wanawake huko, itakuwa ndio taratibu mzuri. Saa hii tumewaleta pamoja kwa sababu tuko na kidogo, japokuwa tunaita snack. Baada ya kula kushiba, unaenda nyumbani, at least unanunua hata kasoda, japokuwa hata tuko na kajuisi, lakini hivyo hivyo unateremsha, unatulia vizuri nyumbani.
Siku ya leo, siku ya Idi, si kikubwa, lakini Mtume anasema asiyeshukuru kidogo hata akitoa kikubwa hawezi. Alafu angalia ni neema. Wewe unafikiria msikiti mwingine kwanza, kitu ambayo kwanza ni pesa, hata kama ni shilingi 50 unaweza kukufikia katika dunia ya sasa. Chakula yenyewe mtihani, watu wanapigania. Wallahi na furahia watu wa Omar bin Khattab, tumefuturu vizuri, wengine wanapigana, wamewekeana uadui, uadui kwa sababu ya tumbo. Wallahi Mungu atujalie mapenzi, tusiwekeane uadui kwa ajili ya tumbo. Tukishukuru Allah hata atatupatia zaidi. Na ukiona mtu anakuletea hitilafu kwa ajili ya tumbo, mwachie, Allah atakupatia zaidi. Usibishane na yeye. Chakula ni nini? Unakula saa hii, baada ya muda chooni. Tusipigane, tusikosane kwa sababu ya kitu kidogo ya tumbo. Kwanza sisi Waislamu, sisi tumebarikiwa shehe, tumejaliwa kitu inaitwa kushukuru. Sio wengi wanashukuru, lakini sisi tumejaliwa shukurani. Kidogo napenda tujue hesabu ya wale ambao tuko msikitini, si kwa ubaya, ndio tujue vile ndio nijue vile nitajipanga. Nataka watu wazima, mwanaume aanguke akisema moja, kila mmoja ataje namba. Tuanze hapa.
7, 8, 9,
21 nimesema watu sio watoto, watu wazima.
0,
24 mpaka 26. Naam. 35. Tumekamilika wanaume. Nani hajataja namba? Ustadhi, vipi hamtaji hesabu yenu? Mimi nataka niweze kufanya wepesi ama nipate wepesi. Tuko na safari ndefu sana ya kurudi Nyeri.
Imefika rangi
Hapa nimefika 35.
wale watatu huko 38.
Naam, nimefika 38.
Kuna wawili wako juu.
Wanaume, kwa hivyo ni 40 ya wanaume. Takbir! Hiyo ni timu mzima ya sala za Ijumaa. 150, wallahi si wachache. Allahu Akbar. Msikiti tumejenga juzi tu, already iko na maamuma wa kutosha. Wengine wanajenga misikiti huko imefungwa, inalala mwezi. Tuogopeni Allah, matajiri, tunapofanya tufanye kitu ambacho kitakufaidi hata kuendelea. Huu msikiti una faida kwa yoyote ambaye aliyewekelea shilingi. Haya, tupate kina mama, mama mtu mzima, hesabu moja. Nataka kusikia nani
Kwa hiyo hesabu hivi, mtu anasimama na jioni. Kwa maana
ndio nani kwa nje 15. Juu kuna wangapi? Mmoja, 15. So already tuko Waislamu 55.
hesabu itawakoroga. Niko wengi kama uko 5 uko 15.
Sawa, tulifanye 16, sema 16.
Wako
Ako wapi wa 20?
wengine wako huko mnahesabu vipi? Wengine wako Kuna mmoja juu. One.
So hao ndio Waislamu 61 ambao wamesali sala ya alasiri hapa katika msikiti wa Omar bin Khattab. So kama msikiti wangu kama bado tutaweza kujiadjust, hivyo ndivyo nilikuwa nataka nijue ili niweze kujiadjust. Nataka niwapatie snack, nataka nipatie kila Muislamu ambaye ametaja namba hapa shilingi 300. Kila Muislamu ambaye ametaja namba hapo shilingi 300, na mimi sita lose, sote tutashikana hapa, tutashikana Waislamu watatu watatu, juu watatu watatu ama ni wangapi? Ndio iwe sio watatu, kwa sababu Waislamu saba tunawapatia 2100, si ndio?
Watatu
Eh?
watatu, moja anakuja na
Kama itawezekana. So tutafanya hivi, alafu naomba nipate kwanza, nitaanza na Waislamu saba ambao wanajuana, wasimame, wasimame. Hizi ni snack zaidi, na tufanye ati kujionyesha. Hii ni neema, nimetumwa mimi, nafikisha nini? Nafikisha
Inakuwa sawa, unaenda wengi sawa.
saba,
saba saba hapa hapa ni wangapi?
Wawili hapa, moja. Nani atajiongeza kwa hii kundi?
Hata nimemalizana na hii
Nani atajiongeza kwa hii kundi? Kuna saba hapa,
saba na mia.
ndio nimechagua.
Haya, saba, kundi ingine ya saba takaa kando,
Pale pale ndio
alafu ndio tuweze kupata nini chakula.
Hivi
Natumai grupu hii, wacha tupatie huyu, anapendeza zaidi,
Sasa wawili, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba,
anapendeza. Haya, kule wanawake walikuwa 21. Yule ambaye anahusika na usafi wa msikiti, tuko na mama ambaye amekuwa na sisi akitupikia Ramadhani mzima na anahusika na usafi, yeye ajiondoe katika 21, wabaki 20, yeye hayuko hapo.
Kuna kundi saba hapa.
Wewe uenda ukafanya shughuli yako, utaonana.
Sawa.
Wale wamepata saba wakae kando.
Saba ingine hapo. Hawa bado hawa. Eh, saba ingine hapo. Seti wale saba sinajua. Nani
Haya, hiyo kundi ingine hapa tuko msikiti Omar bin Khattab.
hapo saba wangapi? Eh, nani ingia hapa?
Ni sikukuu tu, mimi nimetumwa, ni amana nafikisha.
Niongezee moja hapa. Nao hapa wanne bado wengine hapa. Anasimama nenda kule. Unasimama tu hapa ndugu yangu.
Alafu hapa wengi ni wa kuingia katika dini.
Bado mmoja. Mzee, ingia hapa.
Ustadhi, najua katika hukumu ya sadaka wanaofaa kupewa sadaka walioingia katika dini.
Walioingia wala tatizo
So mtu asione kama ni kitu geni, eh? Hii ndivyo inafaa wapate hata kamkono, ni sheria. Matatizo ni kwamba tunachukua video, lakini ile video hatuchukui ati tunawauza.
Wala hawajapata. Hapa tunataka hapa nataka moja.
Hata na sisi pia tuaminiwe na waliotutuma, si unaona, tuaminiwe.
Wewe bwana ukisonga Nani
Ndio kesho ingine pengine tutatumwa na malaki hapa, eh? Lazima tuwe waaminifu.
wako sawa?
Ndio hiyo ni mzuri, na hao tulishamalizana.
Okay, nani mmoja kajiunga hapa bado hapa.
Bado hapa pakuja mzee.
Mtu mmoja hapa. Bado nataka kujuana sisi Waislamu tu.
Nani ataingia hapa?
Hao wamemalizana.
Huyu ni aingia hapa. Huyu wewe njoo hapa.
Kuja wewe hauwajui wewe ndio utawaangalia.
Wewe ndio utaangalishia.
Sawa. Waangalie shida zao. Sawa. Niangalie. Sawa.
Nani ana mia mia hapo anisaidie? Aliye na mia mia ama aliye na mia anisaidie. Kudio ya wengine ya watu saba iko wapi? Vijana inukeni. Wewe ni saba, hata wewe inuka. Bora iwe saba.
Huyo maji.
Weka chini kwanza. Weka chini kwanza. Kudia saba imefika. Ama imefika, ndio inafika. Haya, naomba nipate 100 kwenu. Haya, tumekamilisha hiyo kundi, tumekamilisha. Ukae chini. Ukae chini. Haya, kina mama saba ambao wanajuana, wanaojuana.
Tujipange saba kwa mwisho, mbona unarudi huko? Lakini saba kwa mwisho.
Ramadhani nisaidie na mia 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 kama uko nazo. Hapo mmefika saba. Nakuona. Nipatie kama hiyo ni risiti ya ngapi? Alete ikuwe 900 hii. Eh? Oh. Shika. Uko saba. Sawa.
Mbona hamjakaa saba, wengine wameenda wapi? Simama ni kwa saba hapo.
Wale
Bado mmoja.
ndio mmoja akuwe saba. Simama dada.
Ndio, simama hapa. Sasa kusimama tena mwambie.
Ai, nyinyi na nyinyi mnatisha. Naomba saba ya mwisho, itakuwa ni saba ya mwisho, hata itakuwa imetimia saba, sababu walikuwa 20.
Moja, mbili, tatu. Tunashia kuna mmoja kwa chini.
Ha?
Sawa, moja, moja, mbili, nne, tano, moja, tano, bado mmoja.
Bado mmoja ndio itimie saba, si ndio?
Tunashia kuna mmoja kwa juu.
Sawa. Haya, nani ananisaidia 100 hapa? Tunamalizia hapa. Hapa tumemaliza hiyo shughuli. Nani anasaidia 100? Si nyinyi mmepata saba? Chini ndio tumemaliza. Hata ni chini hapa ni sawa. Haya, nyinyi ustadh, hii saba hapa naomba uielekeze, maana sioni ikiwa saba.
Huyu hapa. Huyu. Kuna mmoja kwa juu. Na huyu hapa. Huyu. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Bado mmoja. Yuko juu.
Asitoke hapa ndio juu.
Sawa.
Haya, nipatie ni 100.
Hizo za huyo wa juu nipateni mimi tatu. Sio mimi.
Utanipa 100.
Sawa.
Sawa.
Nipateni 300 wakatie hizi. Siwezi kuachia alafu nikasema nikupata.
Sawa sawa.
Watu washapiga mahesabu. Watu sasa
Iko sawa. Imebaki hata kidogo.
wacha niwatafutie change.
Au ustadhi, tunaomba ndio tuweze kukamilisha haraka. Wewe sio ungetafuta, ungetafutwa na mwingine.
Sasa katafute change.
Dua muhimu, dua.
Naam.
Tafute change, unaangalia nini? Nenda ukatafute change ulete.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haikuwa juu yangu isipokuwa mimi kufikisha amani, na ndio hiyo video sijaweka ya kuonesha ati watu wana shida ama nini, ama tunauza watu, ni ili pia Mwenye kutoa apate ile nguvu. Siku hizi watu hatuaminiki, watu hatuaminiki. Inaonekanaga unaweza siku hizi watu wanachukua, watu wanakula misikitini, watu wanachukua pesa, wanasema wanajenga misikiti, misikiti haijengwi. Watu wanachukua pesa wanasema wanajenga madarasa, watu wajengi madarasa, zinajengwa wapi? Kwa tumbo. So inaua sana na inaharibu sana wale watu ambao wanataka kutoa. Ni wengi ambao wangependa pengine kutoa, lakini wamekufa nyoyo, wametapeliwa, si ndio ustadhi? So tunapenda hii msikiti yetu hupenda kuweka mambo wazi, ili kila kitu inakuwa sawa sawa. Na pia nimesema yule ambaye amekuwa Ramadhani akitupikia throughout atapata fungu lake. Ama hamkufurahi Waislamu? Na yule ambaye alipiga ametupikia, amepika futari, anafaa kupata kitu ama hafai? Mwezi mzima alikuwa amejitolelea, na bado yeye ndiye amechukua sehemu ya usafi, yeye ndiye anahakikisha msikiti ni msafi, so anastahiki, na yake ni tofauti. Unaona, anastahiki zaidi kwa sababu pia ataendelea kutufanyia usafi. Mimi sitaki niwe muongezi sana. Ustadhi ndiye huyu amepata mshahara jana, ndiye ananiangalia hivi, ananiangalia vibaya, lakini wewe uko sawa. Pia tutaonana, ni ustadhi wetu na mtani wangu kutoka Tujuane. Hatukujuana kitabu, lakini Uislamu ndio hivyo, hata mkionana siku moja tosha, inatosha kuwa ndugu wa miaka yote ya kuzaliwa. So ustadhi, mimi kwanza nashukuru kwa sababu umeng'ang'ana. Ustadhi ameswalisha tarawih peke yake, ama kuna mtu alikuwa anamsaidia tarawih mwezi mzima? Wallahi mnamuombea dua mtu kama huyu, hizo ni baraka. Mwezi mzima anaswalisha peke yake. Wallahi ustadhi, Allah ndiye atakaye kukulipa. Na kando na hayo, ako na watoto madrasa, mmewaona tukiwapatia biskuti biskuti, mtawaona katika video watoto wetu wa madrasa, zaidi ya watoto 20 saa hii ako nao. Na saa hii sio vile tuliwaacha, wacha sasa baada ya Ramadhani tuje tuwarekodi wasikie wanasoma, wanasoma. Mimi nimeshuhudia ustadhi amekuwa akinitumia video zao clip dogo dogo, akinitumia kunionyesha vile watoto wanaenda hatua baada ya hatua, na hivyo ndivyo tunataka Uislamu ukue. Hapa isikue ni msikiti wa mizozo kama misikiti ingine ambayo iko allowed ya mizozo, vita nini, tusikue hivyo. Hii ni msikiti ya Allah, wa ana masajida lillah. Ustadh, nikiongea mimi saa hii nimerudi fresh. Naam ustadh, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah nahmaduka ya man awdahta lana subula alhidayah wa azhata an basairina ghishawatan hiwaya wa nusalli wa nusallimu ala man arsaltahu shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iya ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min atuqa taqallaba uryanan wa in kana qasiya. Khairu libasi almar'i ta'ati rabbih la khaira fi man kana lillahi asiya. Amma ba'd. Baada ya kuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shukrani zote za dhati zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amenijalia mimi na wewe kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuifika katika tarehe 1 ya mwezi wa 10 ya Kiislamu ambaye ni ndani ya Shawwal. Ndugu zangu Waislamu, kama mlivyoambiwa na Ustadh Yusuf, Anasema ni kidogo, lakini zaidi ya miaka 8 kutoka niko Embu mpaka tuko zaidi ya miaka 8. Na ni mtu ambaye kwamba namshukuru pia naye anajikakamua ili sisi hapa tuna hatulalamiki sana. Amejikakamua tukaletewa futari mpaka tumemaliza hivyo hivyo. Muombeni dua Allah ampatie afya, ampatie nguvu na mdumishe ili mwakani tuwe naye tena. Ndugu zangu Waislamu, haya yote yanafanywa kwa sababu ya njia moja tu, na wala hayafanyi kwa sababu eti kuna mtu anataka kujisifu. La hasha billah. Ndio nikasema kama alivyosema kala qail, kama nilivyosema mshairi, idhal mar'u lam yalbas thiyaban min atuka, mtu yeyote ambaye kwamba atakuwa katika ulimwengu atakuwa basi takallaba uriyanan wa in kana kasia, na akawa ana vazi lolote la uchamungu ambao kwamba atakuwa anajitegemea kwa Allah, ya kwamba yeye amelivaa vazi ya kwamba yeye anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, takallaba uriyanan wa in kana kasia, basi mwanadamu huyu kwa Allah subhanahu wa ta'ala anaonekana yuko uchi kama vile ambavyo kwamba wanyama wanavyotembea. Basi uchi huu ambao kwamba tunaambia tunaonekana kama tuko uchi kama wanyama, tufanyeni bidii, tumetoka katika Ramadhani, basi tudumishe katika toa yetu katika Ramadhani ili Allah subhanahu wa ta'ala atuweke katika njia ambayo kwamba tunafaa atuweke. Ndio akatuambia innal muttaqina mafazan, ili tuwe wacha Mungu ambao kwamba tutakuwa tunafaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukifaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mzazi nielewa ya kwamba kufaulu kwake ni mtoto wake. Huwezi faulu mzazi ikiwa mtoto wako hutompatia elimu yoyote. Kama leo mimi mnaniona nimesimama mbele yenu, wazazi wangu walifanya bidii, ndio maana mnaniona nimesimama mbele yenu. Kwa hivyo wewe mzazi, ukitaka ufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili usionekane uchi, takallaba uriyanan wa in kana kasia, ili usionekane uchi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fanya bidii mtoto wako aipate elimu ili upate kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masafa alshadidi, wengi wa wazazi wanathamini shule kuliko madrasa. Wengi wa wazazi wanathamini shule. Nafikiri sasa tutaungana mkono na mimi. Anaradi alipe 50,000 kumlipia mtoto shule, lakini 1000 ya mwanafunzi ya madrasa ni shida. Ako radhi auze chochote, auze sofa zake, lakini mtoto asome. Lakini 500 ya madrasa mzazi anaona nadra kutoa. Yaani mzazi ameonekana, yule mwalimu wa madrasa ameonekana kwamba ni mtu anakula thawabu. Akisomesha mwanafunzi kimaliza jioni yuko na gunia la thawabu ameweka mjengoni, anaenda kwa nyumba atajipakulia akule. Hiyo ndio maisha ambayo kwamba tunaishi. Ndugu yangu, elewa ya kwamba vile ambavyo kwamba unamuona yule ambaye kwamba yuko na elimu ana maana, pia siku ya kiyama kwamba pia wewe Allah subhanahu wa ta'ala atakudhalilisha, utaonekana hauna maana. Kwa maana sisi ndio ambapo kwamba tumeachwa, tuko warithi wa mitume. Sisi ndio ambao kwamba tunarithi watume kuifikisha ile yale maneno ya Allah pale ambapo kwamba yanatakikana ifike. Na ikiwa wewe eti utakaa, ukiangalia watoto wa Kiislamu ni wengi ndugu zangu, lakini hayuko radhi mtoto amwambie bakia nyumbani, umejipanga na nini? Iko siku ambayo itafika, yaumani, siku iko ambayo itafika ambayo kwamba wewe mzazi utaitwa ni maiti, na siku hii iko mbele yako, aidha kesho, kesho kutwa ama leo. Ni lipi ambalo kwamba umejipanga, ambalo kwamba utaliweka, ambalo kwamba litakuwa ni kisimamio kwako wewe, ili iwe ni nguzo kwa Allah subhanahu wa ta'ala likakutetee. Kwa maana Allah anatuambia kwamba mja kupitia kwa mtu mja atanyanyua mguu wake, lazima aulizwe mambo matatu. Ya kwanza ikiwa ni ubarobaro wake. Ya kwanza ambapo kwamba tuulizwa ni ubarobaro wako, uliutumia vipi katika ulimwengu? Watoto wa leo wameachiliwa, wanavuta vitu ambavyo kwamba si vitu ambavyo kwamba ni vivutwe, wanafanya mambo ambayo kwamba si mambo ambayo kwamba yanafaa Muislamu afanye. Lakini mzazi amekwenda kuacha na mtoto huyo atatoka, ataingia wakati unaotaka katika nyumba, na mzazi huyo kipia akigonga mlango ndio wa kwanza kumfungulia mlango. Ndugu zangu Waislamu, tuelewe ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuhitaji.
Na kutuhitaji sisi ni kwamba ni watoto lazima wapate elimu, na elimu yenyewe kupatikana sio eti inapatikana ndani ya nyumba. Ni wewe mzazi ujitokeze na uwe imara katika nyumba, ili kila mtoto katika nyumba awe ni mwenye ambaye kwamba ataisimamisha dini na awe ni mtoto ambaye kwamba atakuja kukombea siku wewe auko katika ulimwengu. Wa ila huna wa hadha, assalamu alaikum wal afa minkum.
Maana mimi namjua ustadhi wangu hapa, akianza mawaidha unaweza sikia magharibi imegonga. So na wengi tumekuwa na mchana mrefu, ndio ninasema na ustadhi pia umekuwa na kazi. Unamwona hajavaa kanzu, wewe unafikiria kwa nini hajavaa kanzu? Amekuwa bio bio huku akihangaikia Waislamu ni vipi watapata hata tabaruku kidogo. Ndio ustadhi amekuwa bio, ndio namuona yuko vile bila kazi, amefanya kazi na Ramadhani mzima amekuwa kazi mpaka saa hii mnasikia yuko hapa anawasisitiza wazazi walete watoto madarasa. So yeye hajachoka, nyinyi ndio mtachoka. Alafu madarasa yetu alhamdulillah huitishwi hata dululu. Kwa nini usilete mtoto asome? Hauitishwi. Tuleteni watoto wasome dini ya Allah. Sisi tutang'ang'ana, tutasukumana na Waislamu huko juu mpaka tunataka mshahara permanent wa ustadhi, hatuna. Huwa tunapambana, mara tunakimbilia huyu kwa mtandao, tunakimbilia yule, tunakimbilia yule. Kuna wakati inakuwa mzuri mfululizo, wakati mwingine kama huu mwezi ulikuwa mzito na ni mwezi wa Ramadhani, mshahara amepata jana. Hiyo ndio siku ya kulipa ustadhi? Sio siku ya kulipa ustadhi, lakini ni kulingana na nini? Na uzito. Wanaotufuatilia tunaomba at least huu msikiti, nimeomba kwa misikiti mingi huu maustadhi wasimamiwe, lakini huu ni msikiti wetu sisi, ndio tulioanzisha sisi na nyinyi ambao mnatufuatilia. Kuna haja gani mjitolelee mapeni yenu tujenge msikiti alafu tuache mibali hivyo? Msikiti bila mibali si msikiti. Mibali ni nani? Ni ustadhi. Hiyo ndio msikiti. Hata afadhali iwe mabati, lakini kuwe na nani? Na ustadhi. Ama hata ya mabox, lakini kuwe na ustadhi. Mibali ndio msikiti. So Waislamu, ni siku ya Idi, sisi tunasema tunawaombea takabalallahu minna wa minkum. Mimi sina mengi, tulikuwa tushatia dua na sasa tunataka dua yako ili Waislamu ambao lao wapate tabaruku. Tunachelewesha na kuna vitu hazicheleweshagwi. Tabaruku haicheleweshwi ustadhi, unajua huo sio uroho.
Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Allahumma jamilna bil afiyati wa salama wa haqiqina bit taqwa wal istiqama wa idina min mujibati nadama fil hali wal mali wal ma'al tatarasna billahi min uduwina wa aduwillahi min fa'ki arshillahi la hawla wala quwwata illa billah.
Amin. Amin.
Allahumma ya alim bima yakun ikfina sharra ma yakun qabla an yakun hatta la yakun. Allahumma ya alim bima yanzil ikfina sharra ma yanzil qabla an yanzil birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma taqabbal salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tabatana la ilal awwalina wal akhirin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Sasa tujipange pange tupate tabaruku.
Wamama na
Wala Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Habari yako dada?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Melvin.
Eh?
Melvin.
Melvin. Unataka kuwa Muislamu? Kuna mtu amekulazimisha?
Yeah.
Umejitolelea mwenyewe kwa roho yako?
Yeah. Yeah.
Sema bismi lahi
Bismi Lahi
lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa Allah wa
Lahi Rahmani Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Hayo maneno machache umekuwa Muislamu. Takbir! Waislamu, kuna mtu anasilimu hapa. Mtu akisilimu, kama uko na tatizo lolote, hicho ni kipindi kingine ambacho mbingu imefunguka. Muombe Mungu, hata kama unakula hujaambiwa usiombe, tia dua, Allah atakuitika. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu,
nakiri kwa Mungu na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu
na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze nimeshinda.
Ungependa jina gani katika Uislamu?
Inaya, Inaya, Inaya.
Eh? Eh? Inaya. Inaya ni sawa kweli? Kuna majina kama nini? Ustadhi, jina Inaya kweli ni jina la kike? Chagua jina katika majina kama Mariam, Rahma, Zaitun. Patia ni majina ya kike. Saumu, ninyi mko na wake wazuri na mtaki kutoa majina yenu. Asia, Fatma,
Nataka Sumaya.
Sumaya. Takbir! Amechukua jina ya mtoto wangu wa kike ambaye ako katika playgroup, ako chekechea, anaitwa Sumaya, na pia ndio jina la mwanamke wa kwanza kufa shahidi zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anaitwa Sumaya. Sumaya, karibu sana katika Uislamu, karibu, maana wewe hukuwa pia nataka nikupatie angalau snack na wewe hii ni snack na wewe, karibu katika Uislamu. Ni kidogo tu lakini hivyo hivyo, karibu katika Uislamu. Takbiri wa Uislamu. Namuona Ramadhani hataki kunisubiri, anataka kukula tu peke yake pale, sijui ako na nia gani? Ndio tunaingia hapa. Hussein pia naomba mambo ya kamera sasa uachane nayo, chukua tu kidogo uje, umefika hapa kwangu na tuweze kutabaruku hapa. Idi Mubarak kwa nyote inshallah. Ustadhi, lete nyama, lete tu. Hamu ni
Maratũma gĩkĩ atĩ.
Sasa kidogo kidogo. Haya, hii kwa nini? Leo nimeleta sherehe.
Hivi ndivyo hali zilivyo.